Na kuamkua kwa maamkizi yaliyo mema, maamkizi yaliyotumika na maswahaba, maamkizi yaliyotumika na manabii na mitume, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikitumai ubuheri wa afya na nakukaribisha kwa moyo mkunjufu na mikono miwili katika kipindi kipendacho cha Bustani la Qur'ani, nikiwa wako Al-Ah Muhammad Hatib Abdallah, nikiwa nao ndugu zangu mashekh wawili hapa tayari wako tayari kutufunza na kutuelimisha mawili matatu kutokamana na kipindi hichi, ambapo kwa siku ya leo mada itatolewa na ndugu yangu Al-Ah Muhammad Saleh, alafu na changizo itatolewa na ndugu yangu hapa pambizoni, ambapo mada ya leo tunazungumzia masuala mazima ya namna gani umma huu ama watu katika zama hizi wanapoisikiza Qur'ani. Wacha wajitambulishe, alafu nije nikwambie nambari zangu za simu nikikufungulia wazi ikiwa utakuwa na swali, changizo ama lolote ambalo unataka kuhusiana na kipindi hichi, nasi tuko hapa kukuelimisha. Naam, Ustadh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, alhamdulillah, tumshukuru Allah kwa kutuwafikia leo kuweza kujumuika katika studio za Al-Shifaa TV, na tumomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa lile ambalo kwamba tumekuja nalo. Tuwakaribisha nyote pate kutusikiza kwa makini, na inshallah Allah atatufaidisha sote na yale ambayo kwamba tutayazungumza. Karibuni, shukran.
Ndugu yangu,
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyokuwa ada na desturi yetu ya kuwa ndani ya Albustan ya Qur'ani, mimi ni ndugu yenu Al-Akh ninayekuwa nanyi kama kawaida ndani ya bustani ya Qur'ani, Shami Shemu ya Kahaji.
baada ya kupata utangulizi huo wa kutoka kwa ndugu zangu hawa wawili Sheikh Muhammad na Al-Ah Shami, tuenda moja kwa moja katika kitengo chetu cha kwanza ambapo tutafunguliwa bustani letu la Qur'ani na maneno yanayotoka katika kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, nacho si kingine isipokuwa ni Qur'an al-Karim, itakosomwa na ndugu yangu Al-Ah Shami.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yas'alunaka 'anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. صدق الله العظيم.
Naam, shukran ndugu yangu Alah Mshami kwa kusomea maneno ambayo hayana shaka ndani yake, ambapo najua ndugu yangu Ustadh Muhammad ndio mada yake inayotokamana kutoka katika aya hizi zilizosomwa na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Natumai yule mtazamaji wangu pale wa Shifaa TV amekaa ange tayari kusikiliza mada ya leo ya namna gani watu huwa ama hali gani watu huwa wakati wa Qur'ani inaposomwa, hasa wakati wa zama hizi. Ningekushirikisha nawe pia kupitia 0753444999 ama kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Al-Shifaa Online TV Kenya pale Facebook, YouTube na Twitter, tufuatilie. Lakini kama kwanza hauja subscribe, basi make sure umesubscribe na kugonga kengele ili uwe wa kwanza kuyapata yote yatakayokuajiri na yatakayokuangazia. Karibu ndugu yangu Ustadh Muhammad Saleh.
Shukran. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tafaddala alaina fa akramna bi ni'matil Qur'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad safwatir rahman wa ala alihi wa sahbihi ulil irfan. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi kama la nihayata likamalika wa adada kamalih. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahi babil yasar sayyidina Muhammadin al-mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa afdalih. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi na kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya pili kwa kutuafikia leo kuweza kufika katika studio hizi za Al-Shifaa Online TV kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu kuhusiana na kitabu chetu cha Al-Qur'anul Karim. Kwa hakika muda tulionao ni mfupi na mada tulionayo ni ndefu sana, yataka muda mrefu ili tuweze kuikamilisha kisawasawa, lakini tutatumia tu hizi dakika chache ambazo kwamba tuko nazo kuelezea hiyo mada ambayo kwamba mmeisikia kwa al-akh al-muqaddim aliyotangulia kuzungumza na aliyotukaribisha katika kipindi. Ni kuwa mada yenyewe yasema halu nasi inda samai al-Qur'ani al-Karim, watu wako katika hali gani leo wakati wanapoisikia Qur'ani ikisomwa. Qur'ani wengi twafahamu kuwa ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawasawa iwe wewe ni Muislamu au si Muislamu, lili jambo ambalo kwamba lajulikana. Qur'ani ni one of the books of Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao kimeteremshwa kitabu hiki kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupitia wasita wa Sayyiduna Jibril alayhi salam. Qur'ani ni kitabu cha miujiza. Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kina mafunzo, ni kitabu ambacho kwamba kina visa, na hivi visa ambavyo vyaelezwa ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuviteremsha kwa Waislamu tu peke yake. Lazima hapa tufahamiane vizuri kwamba Qur'ani haikuteremshwa ni mwongozo, guidance to Muslims. No. Qur'ani imeteremshwa, it's a guidance to all mankind.
Yani watu wote, ambaye ni Muislamu na ambaye si Muislamu, yuwakaribishwa katika kuisikia ile message ya Qur'an. Sasa ile mambo ya kuamini ni mtu mwenyewe moyo wake, ikiwa ameyasikia yale maneno na ni mtu ana insaf, akayakubali, akapima, akarelate na other books, akaona kwamba ni kweli haya maneno si ya urongo, haya yana uzito, basi moyo wake automatically utaamini kitabu cha Mwenyezi Mungu na uta appreciate ile the revelation of the Quran. Kwa hivyo tukiingia katika mada, jambo la kuisikiza Quran ni jambo liko katika dini. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliishiria pia katika kitabu chake, katika hizi hizi aya zake akasema kwamba wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun.
Turham.
Pale inaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, sikilizeni, listen to the Quran, sababu Quran ni kitabu kizito sana kwenye moyo. Mwenye moyo ambao umesalimika, basi ukisikia tu yale maneno yakisomwa, wewe mwenyewe utayakubali kwamba si maneno ya kawaida, ni maneno yatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa ulimwengu wote.
Naam.
Fastami'u lahu, sikizeni, wa ansitu, na mnyamaze. Ansitu ina maana mbili, yani listen and stop talking. Qur'ani ikisomwa, sisi Waislamu twafunzwa katika Qur'an kwamba ukisikia Qur'ani inasomwa, you have to stop talking na usikize kwa semwa nini, la'allakum turhamun. Matunda yake ni nini? Au what's the essence ya kwa sababu upate kuanalyze ile message Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni message from Allah, ni kalamullah alqadim jalla jalalu wa ta'ala fi ula. So ukishasikia yale maneno yakikuingia, ndio pale sasa ile taathiri inapatikana, unaathirika na yale maneno.
Naam.
Ndio ikiwa sasa kuna jambo ambalo Mungu wako amekuamrisha ulifanye, automatically uko tayari kulifanya, kwa sababu ile taathiri ishapatikana. Na ikiwa kuna jambo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuzuia kulifanya, na ni mengi, hatuwezi kuyataja yote, basi wewe utakomeka nalo, utakuwa mwepesi kuachana nalo jambo kama lile au kujiepusha nalo.
Naam.
Kwa hivyo jambo la kusikiza Qur'ani wakati inaposomwa ndio halu nas, tutaka tuangalie namna gani ilikuwa ni mawqif ya masahaba wale ambao kwamba ndio waliokuwa ndio the direct students wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao ndio walioipokea ile revelation kutoka kwa sahibu risala, yule ambaye kwamba ameteremshiwa ile Qur'ani, ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa wanapoipokea ile, walikuwa katika hali gani? Vipi waliishi na ile? Ni marefu, lakini tutatondoa tu kidogo, tutoe mifano miwili mitatu, hasa itakuwa ni dhia, ni dhau, itatupatia pengine mwangaza katika maisha yetu, tutafahamu zaidi kile tunachozungumzia, na kisha tujipime na sisi sasa.
Naam. Naam.
Baada tushaona mifano miwili mitatu, tujipime na sisi, sisi hali yetu iko vipi sasa? Sisi kama Waislamu inaposoma Qur'an vipi, yani hali yetu? Je, twaisikiliza kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema? Qur'an ina mambo mengi, Qur'an ina paka visa, stories, very beautiful stories ambazo sisi twafaa tuzisikie, and we should derive lessons from those stories. Toe mafunzo, kwa sababu katika surati Yusuf Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun.
Naam.
Lakini mpaka uwe na iman. Ikiwa unao iman imetulia katika moyo wako, basi utatambua kwamba hizi stories ambazo Allah anatutajia katika Al-Qur'an Al-Karim, ma kana hadithan yuftara, Si stories za kuzusha, si ngano, they are not cooked stories.
Naam.
Ni stories ambazo ni visa vilitokea na Allah anatutajia katika Al-Qur'an Al-Karim ili vipate kuwa mafunzo kwetu sisi, ili sisi tupate mazingatio katika vile visa.
Naam, katika vile visa.
Tukija katika kuelezea baadhi ya mifano ya masahaba namna walivyoathirika na Al-Qur'anul Karim, sababu Al-Qur'anul Karim ndio mwongozo.
Naam.
Vitabu vingine havijui kuongoza, lakini liqaumi yu'minun, mpaka usome upime ndio utajua.
Naam.
Pengine kuna wengine waweza kuwa hawawezi kufahamu twakusudia nini tukisema kwamba Qur'ani ndio kitabu kinachojua kuongoza kushinda kitabu kingine chochote. Mtu atasema wewe kwa kuwa ni Muislamu, no, na kukaribisha na wewe uwe student of the Quran, isome Quran. Ikiwa hujui Kiarabu, kwa sababu Qur'an imeteremshwa Kiarabu, ikiwa hujui sasa tafuta translation. Kuna translation zimefanywa, soma ile Qur'an.
Naam.
Wallahi uta appreciate ile message ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utaona ile uzito. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa taufik ya wewe kuyakubali maneno yake, basi moyo wako utafunguka na ile message utaipokea. Sasa ukiangalia, pengine kuongezea kabla tujataja hivyo visa, angalia ile era ambayo kwamba, au sorry, the environment, ile bia, mazingira ambayo Qur'ani iliteremka.
Naam.
Qur'ani iliteremka katika mazingira ya Waarabu, na pengine kuna wale ambao kwamba bado hawajafahamu kwa nini Mwenyezi Mungu aliteremsha Qur'ani kwa Kiarabu, kwa sababu yale mazingira. Sasa wale watu, the immediate recipients au the immediate audience wa ile Qur'ani, wa ile message ya Allah, walikuwa ni Waarabu. Sasa ilikuwa it is unrealistic, lao wangeliteremshwa Kizungu wangefahamu vipi? Hawangeweza kufahamu. Sasa ndio Allah akateremsha kwa Kiarabu ili wapate kufahamu ile yale mazingira ya yule mtume wake aliyemchagua kumteremsha Qur'ani, kwa sababu yeye pia alikuwa atoka katika yale mazingira ya Kiarabu na yeye ni Mwarabu. Sasa akiongea ile message itafahamika zaidi kwa lugha ya Kiarabu. Na ukipeleleza katika history ya Uislamu utaona kwamba wale waliokuwa wakiishi katika pale Makka, ile sehemu ambayo Qur'ani iliteremka mwanzo, kulikuwa na watu ambao kwamba ni mahodari, mabingwa katika lugha ya Kiarabu. Yaani watu wanaongea lugha ya Kiarabu yani kiufasaha, fluently. Watu ambao kwamba yani wakisimama wakitoa mashairi ya Kiarabu mpaka sasa hii yako mashairi. Ikiwa wewe una dhauq ya ilmu ya mashairi ya Kiarabu utafahamu na kusudia nini. Yani ukifungua ukiangalia yale mashairi, yani lugha ya hali ya juu, au watu walikuwa mabingwa, they were very extremely fluent katika lugha ya Kiarabu, lakini walishindwa walishindwa
Naam.
hiyo fluency yao waliokuwa nao, walishindwa na Qur'an, ile message ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akawa challenge. Hata ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu aliwa challenge, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli wad'u shuhada'akum in kuntum sadiqin.
Ala abdina.
Mwenyezi Mungu aliwaambia nini katika surati al-Baqara?
Aywa.
Wa in kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi mna shaka. Na hii ni kawaida kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'ani, kunao ambao kwamba walikubali ile message na kuna wengine walipinga. So Allah kawa yuongelea kuhusu hawa ambao walipinga, wale ambao waliikataa ile message ya Qur'an.
Naam.
Sasa Mwenyezi Mungu awaambia wa in kuntum fi raibin, ikiwa nyinyi mna shaka au si maneno ya Mwenyezi Mungu, basi fa'tu bi suratin min mithli. Na wapa challenge. Allah yuwapa challenge. Nyinyi si mabingwa nyinyi katika lugha ya Kiarabu, basi haya leteni sura moja tu, chapter, sura ni chapter ya Qur'an, lete tu sura moja. Mwenyezi Mungu aliwaambia challenge hiyo, lete sura moja. Si mabingwa, wakashindwa. Kulikuwa na watu mabingwa lakini walishindwa.
Sasa na hiyo yathibitisha kwamba ni kweli haya si maneno ya Muhammad kama walivyokuwa wakisema, huu si uchawi, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa ta'ala.
Tukiingia katika kueleza baadhi ya, toe kisa kimoja tu kwa sababu time imesonga sana na ni mengi ya kuzungumzwa. Kuna wakati mmoja na ni Sayyiduna Umar. Sayyiduna Umar ni al-khalifatu athani,
Radiyallahu anhu,
Naam.
ndiye khalifa, yani khalifa ni kiongozi wa Waislamu baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile khilafa, uongozi uliachiwa wale maswahaba wake, companions wake.
sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Sasa kulikuwa na wale wanne ambao kwamba ndio wao ndio walifuata. Kuna Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, kisha Saidina Ali.
Uthman. Naam.
Naam, naam,
Sasa Sayyiduna Umar kuna wakati alipokuwa anapita katika pita pita zake tu, akasikia mtu yasoma zile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa
Quran.
naam.
Ta'ala. Aliposema, zilipokuwa zikieleza kuhusu yani habari ya kiyama, zimenitoka hizi aya, lakini ni aya maarufu, ziko katika Al-Qur'an Al-Karim. Kwa tukukosea pengine labda sura At-Tur. Inna adhaba rabbika lawaqi' ma lahu min dafi'.
Min dafi'
Yani ukielewa hizi aya tu ukizisikia na ukawa waelewa zasema nini, yatosha. Yani wewe kuingiwa na hofu katika moyo wako. Sasa Sayyiduna Umar alipokuwa akipita asikia tu kama vile yani upite pahali wewe kumewekwa mziki. Basi naye alikuwa akipita tu na njia zake asikia Qur'ani mtu yasoma. Amefika katika hizo inna adhaba rabbika lawaqi ma lahu min dafi', hakika ya adhabu ya Mola wako lawaqi, hakuna shaka itapatikana.
lawaqi' min dafi'
Ikiwa wale wanaostahiki adhabu wataipata tu hiyo siku hiyo watakapokuwa wanakutana na Mola wao. Ma lahu min dafi, hakuna ambaye ataweza kuizuia, hakuna mambo atia kuhonga wala nini, no. Ikiwa watakikana, you deserve the punishment ya moto, utakwenda kuipata whether you like it or not.
Naam.
Sasa yale maneno akamuingia Saidina Umar, ikafika hali mpaka akaanguka Saidina Umar, akapoteza fahamu, akafaint kabisa, pass out, akawa mgonjwa kwa mwezi mzima. Kwa nini? Aya mbili tu, just two verses za Quran, aya mbili tu amezisikia. Sasa ili tupate kufahamu sasa, tuangalie sasa hali yetu sisi tulivyo na hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ni Waislamu wenzetu, sema wao wametupita kidaraja kwa sababu walikuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini angalia namna gani ile message ya Qur'an ilivyoleta taathir katika nyoyo zao. Yani mpaka mtu yuaugua mwezi mzima, yuaugua mwezi mzima kwa sababu aya mbili tu. Na si eti kwamba hajui Saidina Umar zile aya, yeye ni hafidhul Qur'an, katika wale masahaba waliohifadhi Qur'an yeye ni mmoja wao, azijua zile aya, lakini taathir ndio hizo aya ulizozisoma, innamal mu'minuna
Alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum alayhim ayatuhu zadatuhum iman
wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Maneno ya Mwenyezi Mungu ukiyasikia,
wa ala rabbihim yatawakkalun.
Naam.
ikiwa wewe ni mu'min lazima moyo wako utaingiwa na hofu, haswa ikiwa twazungumzia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo yako katika aya nyingi katika sura tofauti tofauti mbalimbali ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu ameeleza namna gani ile adhabu na yale ambayo watu watayapitia. Kwa hivyo hiyo ndio mauqif ya masahaba. Huu mfano tutosheke na hiko. Visa ni vingi. Hiyo ni mauqif ya masahaba. Hivyo ndio ilikuwa hali yao.
Naam.
Sasa turudi kwetu sisi. Je, hali yetu sisi iko vipi tunaposikia maneno ya Mwenyezi Mungu? Na tusikia, tuzungumze sisi Waislamu tu. Tunasema Qur'ani ni message ya mankind, yani linnas, sio hudan linnas.
Naam,
Ni guidance kwa watu wote, nas ya kusanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu.
Lakini tuzungumzie sisi Waislamu peke yake, kwa sababu ndio kitabu chetu ambao tunajifakhiri nacho. Hali yetu iko vipi leo? Wallahi tuko kwenye ghafla. Nafikiri na nyinyi ndugu zangu mtakubaliana.
Naam, naam, naam.
Sote tuko kwenye ghafla, hata mimi ninazungumza pia. Sote tuko kwenye ghafla, tumeghafilika na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utamuona mtu anapita pahali anasikia Qur'an, hata aweza kuwa hata ile kuiheshimu ile Qur'an hiyo, fastami'u lahu wa ansitu, nyamaza, wacha kuzungumza, sikiza basi. Hakuna. Lakini tukija kwenye mziki, watatusamee wale ambao pengine ni the lovers of music, lakini that's a reality, that's a fact. So, tumetaalak na nini? Na vitu vingine ambavyo havitusaidii kusema la ukweli. Ukweli wa mambo, alhaqu yabqa haqqan.
Ewa.
That's a reality. Yani havitusaidii. Utakuta mtu yani you pay attention. Yani leo vijana utaona mtu yuaeka kabisa yani music, mziki ukitoka mpya kama ni wa Mbosso au ni wa nani, mimi sipendi, I don't like to mention, lakini utaona mtu yuhifadhi, yani you repeat ile nyimbo, yani mpaka you master.
Naam.
Lakini ukikuta ukimuuliza Qur'an vipi? See? Sasa tujipimeni. Hatutaki kusema mengi, lakini message ishapatikana. Tujipimeni. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni maneno mazito sana, na Qur'ani ndio kitabu kinachojua kuongoza.
Ewa.
So ikiwa wewe hujashikamana na Qur'an, basi you're not ready to be guided in this world and the hereafter. Uko tayari wewe kuongozwa, lakini ukikubali sasa, wacha mimi sasa I want to understand Allah yuatupa message gani katika Qur'an, basi wewe utakuwa katika hali nzuri.
Naam.
Hutakuwa katika wale aliosema Mwenyezi Mungu, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka.
Inna maishatan dhanka.
Hapa hutakuwa na maisha ya dhiki, na kesho siku ya Kiyama utakuwa katika hali nzuri. Na kinyume chake pia it's possible. Ikiwa wewe umewapuuza, man a'rada, a'rada ni kuignore, kupuuza. Wasikia Qur'ani, wasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini wapuuza. Kwa nini? Kwa sababu umeshughulishwa na mambo mengine ya kidunia ambayo hakufaidishi.
Naam, naam.
Sasa wewe hali yako itakuwa ni mbaya siku ya Kiyama kwa ushahidi wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wa Qur'an
Na sisi kama Waislamu tuamini kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu, dhalika alkitabu la raiba fihi, hakina shaka Qur'an.
la raiba fihi.
Maadamu Mwenyezi Mungu ashasema sami'na wa atana, tumesikia. Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu lao wataamua wasipulike, wakasikiza, wakafahamu yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wataishi katika maisha ya dhiki.
Naam.
Hata ikiwa hizo dhiki hizo hatuzijui sisi, lakini wao wenyewe wazijua.
Wazijua.
Kila ambaye kwamba amegura Qur'ani. Leo tumefika hadi paka miswahafu ina vumbi. Mal asaf, misikitini, majumbani, kazini, ule mswahafu wako ambao unafaa usome, Qur'an ina vumbi. Kumaanisha nini? Lakini simu ukiamka, the first thing, hata ukimbilii kuosha uso, kwanza waingia, wafungua wifi, waingia WhatsApp, waanza kuchat. Na wengine tunao Qur'ani katika simu zetu, lakini pengine mwisho Ramadhan ndo tulifungua.
Subhanallah.
Last scene ni Ramadhan ndo ulikuwa online.
Naam.
Baada hapo ulitoka ukawa offline.
Offline. Naam.
Wallahi hii ni hali mzito ndugu zangu, najihusia mimi na kuhusia na nyinyi na hao ambao kwamba wanatufuatilia na wanaotusikiza, turudini katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kina mambo mengi sana, mambo mengi. Itoshe kuwa yani ile Qur'ani,
Naam.
moja katika wasomi wasema tanazuluhu ala alulamai baqin ladayhim wa huwa munqati'un nuzul, yani ile miujiza, ile miraculous, yani miujiza ya Qur'ani shona, bado yale maneno uzito wake bado yateremka, hata ikiwa yani revelation ishaisha, baada ya kufa mtume ishaisha revelation, hakuna tena kuteremka wahi, lakini maana ya Qur'ani ndio tukisoma katika vitabu vya tafsiri utaona yani wale wasomi wale wa tafsiri kila wakati mtu yavumbua kitu kipya. Aya ni hiyo hiyo moja, lakini mtu yuweza kukuelezea hiyo aya mara 100 na akakupa yani mifano tofauti tofauti, wewe mwenyewe ukaona huyu hayajua vipi,
Naam.
Naam.
lakini ni ile kuonesha ijazul Quran.
Aiwa.
Sasa nikimalizia pengine nitatoa kisa kimoja cha bwana mmoja, ni msomi, khiltuhu aliman, mimi namdhania ni msomi. Asema alikuwa akitoa lecture. Asa asema siku hiyo nilipatana na our ahdaul Islam, our enemies of Quran and
Quran.
Mustashirikin.
Naam, naam.
sasa akaniuliza swali, yani akani challenge. Na hizi challenges huwa zapatikana, sisi tufahamu.
Naam, naam.
So akani challenge, akaniambia wewe, mimi nitaka kuku challenge. Mimi nimesoma katika Quran and they read our book, ambao si yani wasiokuwa Waislamu wanasoma zaidi, wengine waelewa zaidi kuliko sisi ambao ni Waislamu.
Sio kwa Waislamu. Naam, naam.
Sasa akamwambia katika Suratul Kahf, hii sura ambayo tunafaa
Kuisoma.
Kuisoma siku ya Ijumaa.
ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa kama leo.
Naam, naam. Naam.
Naam.
Sasa akaambia mimi nimeona kitu pale, naona this is a minus, yani bado sijaikubali Quran kwa kitu hicho nilichokiona. Kitu gani? Yule akamwambia ukisoma katika kisa cha Ashabul Kahf, hii Suratul Kahf ina stories kama tulivyosema, Qur'ani ni kitabu ambacho kina stories. One of the stories ni the people of the cave, Ashabul Kahf,
Naam.
Naam.
na ndio jina lake limetolewa hapo pia, kama Suratul Kahf. Sasa asema katika ile Suratul Kahf nimepeleleza katika ile miaka ya wale Ashabul Kahf walipolala katika lile pango.
Pango.
Naam, naam.
Ikiwa wafahamu kisa utaelewa tuzungumzia nini. Si ni 309, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, 309 years.
Wazdadu tisa. Naam, naam.
Naam.
Sasa akasema mimi nimepeleleza nikaona no, it's unrealistic, it is unreasonable, haiwezekani 309 years, si months, years, mtu awe yuko kwenye pango tu ati amelala, wala hakuna ati kushtuka wala sijui ati kugeuka wala
Wala kugeuka upande wa pili wala Naam.
kasema haiwezekani. Kwa sababu twapima maneno ya Mwenyezi Mungu ati kwa akili zetu. Huwezi kupima muumba wako, utaweza vipi kufika muumba wako katika kufahamu mambo? Yeye ndo muumba wa ulimwengu, kwa hivyo yeye ndo anajua zaidi zile siri. Sasa yule jamaa ile challenge ikampata kweli kweli. Kirudi home wafikiria, asema sijui nimjibu vipi huyu jamaa. Kakaa akafikiria, akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hebu nipatie njia ya kuweza huyu jamaa kumjibu ili swali lake na hii challenge yake. Basi akasema acha hebu nisome tena hii Suratul Kahf. Tena ni focus na ile pale sehemu ya kisa, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaq innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, mpaka huko kwenye walabithu fi kahfihim.
Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Naam. Naam.
Naam.
Kaanza kusoma, ikamjia fikra ya kuhesabu the number of words zilizotumika katika kile kisa tu, the story, kuanzia hiyo nahnu naqussu alayka naba'ahum mpaka walabithu fi kahfihim 300
Moja moja kila harufu.
Sini
sinina wazdadu
Sinina.
tisa.
9, mpaka hapo. Yale mengine ni mambo mengine. Hapo ndo kisa cha Isha. Wallahi subhana, alipohesabu alikuta kumbe ile namba ya yale maneno yaliyotumika katika kile kisa ni 309, ile ile idadi ya ile miaka
Naam.
Wanahitaji
300. Na ikiwa ona ni urongo, rudi katika Qur'an soma. Hata mimi niliposikia pia nirudi nikahakikisha na nikapata ni kweli. The number of words 309, ile ile miaka waliokaa katika.
pango
Kisha la kustaajabisha zaidi, sasa ile the 300 years pale 300 sinina, alipofika 300 ndio the 300 word imefika ilipokamilika.
ilipokamilika. Naam.
Naam, naam.
Sasa hiyo ni ilikuwa ni ya kutusaidia tufahamu kwamba yani tusicheze na Qur'an, maneno ya Mwenyezi Mungu. So huyo akamshinda, Kamshinda, akamwambia yani yale maneno yenyewe Mwenyezi Mungu alivyoyapangia atuonesha kwamba mimi najua nazungumzia nini, najua kitu ingilika akilini, akili zenu haziwezi kubali anayosema 309 years, lakini ukihesabu the number of words
Naam, naam.
Inakuja pale pale.
alizotumia ikaja exactly 309 years. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Poleni ikiwa tumerefusha, na tuombe Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atupushe kila la shari. I think yametosha haya, na tutataka kukimbilia, leo ni Ijumaa.
Naam.
Wallahu a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa afu minkum. Tarudisha usukani kwako.
Shukran sana ndugu yangu Ustadh Muhammad Saleh kwa mawaidha hayo ambao unajua hapo nyumbani unayetutazama kupitia runinga unayoipenda ya Shifaa TV umewedheka kutokamana na maneno ambayo yametokamana na aya zilizosomwa na ndugu yangu Al-Ah Mshami hapo mwanzo, ya namna gani hali inastahili sie ambao tunasikiliza hii Qur'ani inaposomwa basi tunavyostahili kuwa. Pengine kwa dakika mbili ama moja na nusu, ndugu yangu Al-Ah Shami, kama kutakuwa kuna changizo, kuna lolote, kabla kuangalia kuperuzi beruzi wenyewe wanavyosema kupitia mitandao ya kijamii, kama kutakuwa kuna swali, kuna lolote, tumpe ustadhi dakika mbili nayo kujibu, alafu tumwage yule ambaye anatutazama pale nyumbani, linasi tuende kutekeleza ibada ya swala ya Ijumaa, kwani mwelekezi wangu Tido Mwana Spencer ananiambia muda hauna mitena hapa. Naam.
Naam, Al-Akh Khatib, mwanzo niwakaribishe tena watazamaji wa Al-Shifa Online TV ndani ya bustani ya Qur'ani. Alhamdulillah, Al-Habib Al-Akh Muhammad ametuwekea wazi na ametufahamisha mengi ambayo kwamba yanahusiana na Qur'ani, mahali ambapo alipotuelezea kwamba tofauti kati ya sisi tunapoisikiza Qur'ani na tofauti ya wale waliopita jinsi wanavyoisikiza Qur'ani.
Naam.
Mimi nitasoma aya moja tu kwa sababu mengi ashayasema, sina mengi ya kuongeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Anfal aya ya pili asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ukiangalia hii aya imetupa tayari kipimo. Ukitaka kujua wewe mtazamaji wa Al-Shifa Online TV na Muislamu mwenza kwamba kipimo cha kujua imani yako, isome Qur'an. Utakaposoma Qur'ani na ukahisi kubabaika na kuhisi kunyimika uhuru fulani katika yale yanayosomwa, ni kipimo tosha cha kuonesha wewe hii Qur'ani inakubabaisha.
Naam.
Hakika ya kujua kipimo cha Qur'ani ni kuisoma hiyo ya Qur'ani, ama kipimo cha kujua imani yako ni kuisoma Qur'ani. Kisha Mwenyezi Mungu asemaje? Wa idha tuliyat alaihim, na inaposoma Qur'ani wao wakiisikiza, idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana.
Naam. Imani.
Ukitaka kuzidisha imani yako isome Qur'ani na upulike, ansitu, tadabbur. Mwenyezi Mungu yatuambia hii Qur'ani ni ambao kwamba wamefanya nini? Wenye akili, Liyadabbaru ayati, tuzingatie.
Naam.
Tutakapozingatia ile Qur'ani ndo imani zetu zitafanyika nini?
Stajike.
Zitaongezeka. Na kipimo cha kujua ile imani yetu tutafanya nini? Tutaipata kwa nini? Kuisikiliza Qur'ani, kuisoma Qur'ani, kuifanyia kadhaa kadhaa, ambapo kwamba yote yanayopatikana Qur'ani ndani ya Qur'ani ni ya kheri. Nikitoa tu aya kuonesha kwamba tutakapoisikiza Qur'ani vizuri na kumakinika itatuathiri na tutabaika kwa yale ambayo kwamba yanaosoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yutuonyesha kwamba asema inna adhabi la shadid, kwamba adhabu yangu mimi Mwenyezi Mungu ni kali, ni kubwa, ni heavy punishment ambayo kwamba hatuwezi kuifikiria iko vipi.
Naam. Naam.
Ukisoma Qur'ani na kuisikiliza na kuipulika, ukisoma utababaika, utakuwa na hofu, utamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Kwa haya machache tuwashukuru watazamaji, ni regeshe mskani kwa Al-Habib Al-Akh Khatib atumalizie inshallah.
Shukran sana ndugu yangu Al-Ah Mshami. Pengine kwa nusu sekunde ndugu yangu Ustadh Muhammad Swaleh, tutulie dua. Pengine kuna watu pale manyumbani wana matatizo mawili matatu, tutulie dua alafu tuje tumwage mtazamaji wetu wa Shifaa TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka 'ala darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'da al mamat, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ghummana bil ghufran wajma'na ala al iman wa waffiqna lil ihsan waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika 'anna. Allahumma ya 'aliman bima yakun ikfina sharra ma yakun qabla an yakuna hatta la yakun. Allahumma ya 'aliman bima yanzil ikfina sharra ma yanzil qabla an yanzila hatta la yanzil. Allahumma ahsin 'aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ashfi mardana wa afi mubtalana warham mautana wa ahyana. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran sana. Baada ya dua hiyo kutoka kwa ndugu yangu Ustadh Muhammad Saleh, nachukua shukrani nakupa shukrani za dhati wewe ambaye unatazama hapo kupitia Shifaa TV, mitandao yetu ya kijamii, na ndugu zangu Ustadh Muhammad Saleh na Al-Ah Mshami. Tukutane tena wiki ijayo mahali na sehemu hapa hapa na wakati huu huu, na timu nzima iliyofanikisha jukumu hili na kufanikisha kipindi hichi kwenda salama. Nasema fi amanillah, tukutane wiki ijayo. Asalamu.